Yatuonyesha kuwa yeye yampenda Abdulswamad sana kuliko sisi watu wa Mvita.
Ni Abdulswamad kuliko
Sisi tunkana Abdulswamad tangu Abdulswamad hapo ni abujubuju.
miaka 10.
Yeye anampata Abdulswamad sasa ana 6. Sijui kama naelewa. Sasa tuoneshe kuwa ana mapenzi sana na Abdulswamad kuliko sisi watu wa Mvita. Sijui kama naelewa.
Sasa wajua
Yeye anamwona Abdulswamad wakati wa sasa Abdulswamad ana 6 hakumpata kwa Abdulswamad kwa buju buju. Sasa sisi ndo tuna mapenzi na Abdulswamad. Yeye sisi tunajua yuko pale kwa sababu ya mboka. Lakini ile mboka yake ataiharibu kwa sababu kila siku yeye yuwatolea watu clip kila siku. Mtu akizungumza kuhusu magongo. Sasa mimi nitakumwambia mimi ni Mnyakusa, mimi ni msafi wa Mombasa nzima. Aende Mwagosi kule, aende akaulize Mnyakusa nani?
Wafulangenge, ngoja basi maliza Fulangenge.
Kabisa wewe ni Mnyakusa wa Jomvu, Fulangenge.
Ni mmoja, ni batoto batoto ni mmoja.
Batoto batoto. Kabisa kabisa. Hakuna mwingine. Kwa hivyo mwambie yule, mwambie tena, mwambie.
Ah, sawa. Sasa ushaelewa, lakini nilivyokuambia.
Nakufahamu.
Hamjambo wana Mombasa, natumai mko wazima. Mimi pia mzima buheri wa afya. Nazungumza na nyinyi ambao mnatumia social media. Kwanza kabisa, ikiwa unajua huna facts kwa jambo ambalo unataka kulizungumza, bora usiongee, funga mdomo wako. Pili, usije kwa mitandao kutaka kutusi mtu kisa na maana atakuonekana we ni fahari kwa matusi ya kirongo. Mvue mtu nguo kwa mambo anayofanya yeye, lakini usije hapa kumtusi mtu kisa na maana mimi nataka kuonekana najua kutukana. Kuna watu wanajua kutukana boss. Nyinyi naona mwapeana matusi kwa retail. Watu wanapeana matusi ki wholesale my friend, na wametulia. Bro, utajipurukusha, utajichekesha, utazungumza unaozungumza, lakini ukweli utabaki kwa ukweli. Wewe ulimjua Abdulswamad miaka 50 iliyopita. We don't care. Kuna mtu atamjua Abdulswamad 2026 na atakuwa loyal kwake than wewe ambao ulimjua kitambo. Mtu unayemjua unayemwenzi huwezi mkosoa kwa social media. Utamtafuta umweleze kinagaubaga yanayokukera. Lakini ushakuja kwa social media, ushapakunya, sasa unjua ukweli, wajichekesha chekesha ukijipurukusha. Huyo badi ulikuwa naye ankwambia huyo waziri alikuwa wapi? Ama ametokea eneo gani? Alafu asema mimi ni wa Mombasa nzima. Mombasa ipi? Na hujui watu. Kisha ukiambiwa wajifanya wazungumza kwa mafumbo. Mimi ukitaka kunipaka nitaje my friend. Me I care less and gain more. Mimi siogopi mtu. Na huwezi kuniona nikija kwa social media hapa ati nianze kukutukana nikitaka umaarufu. Mimi nitakwambia fact. Na nataka kuambia hawa ambao ni changa changa majenzi. Hii social media itumieni kuambia mtu fact. Fact inauma than kuambia mtu maneno ya kirongo. Maneno ya kirongo atasema ah, huyu amenitungia. Lakini ukweli nimekuja kujua inauma. Ndio maana mimi nikiona mtu anazungumza lake la uongo, naja tu hapa makini na mjibu na ukweli. Kumbe ukweli unauma. Sasa ukitoa kijivideo chako ukizungumza maneno ya kirongo, ulikuwa unataka uangaliwe. Kisa na maana ulimjua Abdulswamad sijui miaka, hata kama ulimjua Abdulswamad akiwa tumboni kwa mamake. Ukizungumza uongo tutakwambia ukweli. Hakuna mahali umetusiwa na mtu na hakuna mahali umesingiziwa. Talk with fact. Hiyo ndo kazi ya social media. Lakini uje hapa, oh, sijui nini bwana. Mimi sina chembe chembe za Kiswahili bwana. Ukiniangalia mimi nina chembe chembe za Kiswahili kuja kuimba taarabu hapa kwa mitandao. Mimi nakupatia fact, uende ukajisikize huko. Alafu uende ukae makini, ujiulize yule msichana anazungumza nini. La mwisho, mwekeni chi kwa maombi. She's not feeling well. Madamu alitumana kusema ni muache, kusema alikuwa anatafuta kiki. Mimi nilimsamea. Sina personal issue na binadamu yote kwa social media, labda mtu ambaye tunaishia mume na tunaishia naye mume haizi ni kungua. Kama upo jaribu uone. Nawatakia siku njema wanaoenda kazi, nawatakia kazi njema. Mungu awape afya njema na wapunguzie madhila mlionayo.